Wa ecce nomen uthuruthuwe patrum. Onfaya mengem mites, sic ornamentus Graphius.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu.
Chawi wetu una nguvu, chawi wetu
Una nguvu. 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 Iwe usiku Iwe mchana Ha ha Chawi wetu una nguvu, chawi wetu
una nguvu. una nguvu. una nguvu. una nguvu. Chawi wetu una nguvu, chawi wetu
una nguvu. Iwe usiku Iwe mchana Ha ha una nguvu.
una nguvu. una nguvu.
Una nguvu. Ha ha una nguvu. Una nguvu. Tupo.
Tupo. Tupo mkuu.
Nimewapa kazi ndogo sana, lakini mmeshindwa kuitekeleza na naleta matatizo haya yote. Mbona mnashindwa kuwa makini?
Tusamehe mkuu.
Mkuu, tunaomba tukukabidhi mzigo ili mambo mengine yaendelee.
Nilijua umenisahau, umeniacha niteketee rafiki yangu.
Siwezi kufanya hivyo Shahzadi, bali nilikuwa natafuta njia sahihi ya kuweza kukusaidia.
Ni hatari sana kwako pindi jambo hili litakapojulikana, na ninavyofahamu wachawi wa Chansimba tayari washahisi kuwa ndani ya mwili wa Dula kuna mtu.
Naelewa, lakini kwa sasa watapambana na Mzidole kipindi mimi natafuta tiba ya kukuponya na kurudisha nguvu zako.
Lakini Mzidole hajui mpango huu.
Na kwa kumtizama anaonekana ni kijana mwenye pupa sana. Huoni kama anaweza kuharibu mipango yote?
Nitajitahidi kumtuliza. Ni kijana wangu yule.
Kama ni hivyo sawa, tuingie vitani.
Baba hana udogo baba.
Hana udogo,
We baba jini hana udogo baba.
hana udogo,
E baba yetu hana udogo baba.
hana udogo.
Hapana, usiniue, usiniue, msiniue jamani, msiniue, msinifanyie hivyo, msinifanyie hivyo jamani, msiniue,
Kimya! Nimekwambia kaa kimya!
Mkuu, kazi ulionipa nimeifanya vizuri sana, lakini yule sio Ndunyalo kama tulivyofikiria.
Ilishamjua tokea mapema sana kwamba yule ni Kilemela. Kwa hiyo ni muhimu kuwa makini sana.
Kilemela. Naona mambo sasa yashakuwa mpwito mpwito. Mbona sasa mtihani? Je, kipi kifanyike ili tuweze kumdhibiti?
Mzimu wa Mungu una nguvu sana, kwa hiyo hakuna kutia shaka kabisa. Ila kwa sasa lazima tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja. Kwa hiyo kutokana na Bigegedu hawezi kushika tena uchawi, hivyo mikoba yake lazima kabidhiwe binti yake Mwasi haraka iwezekanavyo.
Sawa kabisa mkuu, ni safi kabisa hiyo, nimeipenda. Litafanyika kama unavyotaka, tena kwa haraka, na mimi nitalisimamia hilo.
Chawi wetu na nguvu, chawi wetu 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 Iwe usiku Iwe mchana Ha, ha, una nguvu.
Una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Una nguvu.
Una nguvu. Ha, ha,
una nguvu.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu.
Mwasi. Mwasi. Mwasi.
Kuna kitu hakipo sawa kwa binti yangu Mwasi. Nahisi ananipeleleza. Siku akijua kuwa mama yake ni mwenda usiku, atajua mwenyewe.
Mbona unafurahi peke yako? Vipi mkubwa mwenzangu?
Hakuna kitu. Kuna jambo tu nimeliwaza hapa. Haya vipi? Mbona uko peke yako?
Mama, sasa ulitaka niwe na nani?
Nilijua Mwasi amekuja kwako. Ameshindwa kuvumilia masharti. Ameona bora niwe mama yake.
Hapana. Kwani jana usiku hajalala nyumbani?
Nimeamka asubuhi sijamkuta.
Imekuwa vizuri sana. Tena sana yani. Kwa sababu na mimi ujio wangu nimekuja kukupa maagizo ya siri kutoka kwa mkuu.
Kwa heshima ya mizimu ya Umungi na mbago yetu ya kichawi, napokea maagizo.
Kutokana na vita kubwa iliyokuwepo na wewe kwa sasa huwezi kushika tena uchawi, basi mkuu ameamuru mkoba wako umkabidhi binti yako Mwasi.
Nitawezaje? Nitawezaje kufanya hivyo? Kwa hiyo mkuu amenivua mimi cheo changu?
Hakuna namna mkubwa mwenzangu, unatakiwa kufanya hivyo kwa sababu kama utabisha utageuzwa kaniki, utakuwa fii.
Sawa, nimekubali. Ila naomba unisaidie katika hili mwanangu.
Usijali, wewe lianzishe tu, alafu mimi nitamaliza. Lile ni chango lako mwenyewe, haliwezi kukushinda mkubwa mwenzangu.
Hapa ni wapi? Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Sauda, ni wifi yako.
Wifi yangu? Kwani mimi nimeolewa?
Ndiyo, wewe ni mke wa mtu kwa sasa, na mume wako anakupenda sana.
Nimeolewa? Hatimaye nimeolewa. Wifi, mume wangu yuko wapi?
Yupo, nifuate ukamwone mumeo.
Uvungu mpaka uiname uvungu, uvungu huo uvungu mpaka uiname uvungu, uvungu.
Umefanya makosa makubwa sana kumchukua Mwasi. Hii itasababisha kuwashtua maadui zetu.
Ungali tena ni oya oya oya. Dula, nafanya kile ambacho kilinileta huku na hakuna yeyote yule ambaye anaweza kanipangia katika hili. Kwanza nahitaji kuipata nafsi ya Kibena.
ili niweze kumuokoa katika kifungo kabla mwili wake haujavunda.
Mzidole, mwana wa Mazinde, wewe ni kilemela, yaani ni mtoto uliyezaliwa bila kulia. Kwa hiyo hakuna kukushinda ikiwa hujafanya makosa.
Unapaswa kutambua kuwa aliyepotea ni mwanamke ninayempenda, Kibena, na ninafanya jitihada zozote zile ili niweze kumtoa katika kifungo na abaki kuwa huru katika maisha yake, na nafanya yote haya kwa ajili ya mwanamke ninayempenda. Hivi unajua uchungu wa kumpoteza mwanamke unayempenda? Unajua? Acha nifanye, na hakuna yoyote kunipangia katika hili, na imani nitashinda tu Dula, nitashinda.
Nakuelewa sana Mzidole, lakini mtu uliyemshikilia ni muhimu sana katika mbago ya wachawi wa Chasimba. Hivyo watamtafuta kwa njia zozote, na hiyo italeta shida kubwa sana kwetu.
Jukumu lako ni moja tu Dula, utanitembeza katika huu mji mzima, lakini sio kuniingilia katika mipaka yangu. Nataka kuonesha kuwa mimi ni Mzidole wa Wazidole, Zela miuno mgando unosogojo mix baiasi na washagari akateleza.
Gumenye tani.
Mjomba, nipo hapa kwa ajili ya kutetea nafsi ya Kibena, na ndio maana niko tayari kufanya lolote lile na wala siwezi kujizuia katika hili, na ndio maana nahitaji hata hao wachawi wa hapa Chasimba ili niweze kupambana nao, wajitokeze tu hata sasa hivi. Sihitaji kumpoteza Kibena na hakuna yoyote anaweza kunizuia katika hili.
Mimi ndio nimekupokea Mzidole, na mimi ndio ninayekulinda. Nimejihifadhi katika mwili wa Dula kwa sababu ya kukulinda wewe, ili tuweze kukomesha wachawi wote wa hapa Chasimba. Huwezi kupata unachokitaka, bali watakupa usichokitaka. Kwa usalama wetu, mwachie Mwasi haraka, kwa sababu ujio wako ushatambulika.
Mkuu, nipo na mwanamke umpendaye.
Huyu ndo mume wangu?
Nyamaza. Mume wako ni mtu mkubwa sana hapa Chasimba. Usimwogope, ni mtu mzuri kabisa. Ile hali anakuwepo nayo mchana, lakini usiku anakuwa mzima kabisa, yaani kabisa.
Huyu hawezi kuwa mume wangu, na siwezi kuishi na mtu kama huyu.
Kibena.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu.
Vipi Kizigo, kuna habari gani?
Huko ulipotoka mambo sio mpwito mpwito kabisa.
Mpaka sasa tunapozungumza Mwasi hajulikani alipo. Sasa inabidi tumjulishe mkuu jambo hili.
Hapana Kizigo, sio kila jambo tumwambie mkuu. Mambo mengine tutayamaliza sisi wenyewe.
Kwa sasa Mwasi ndio mkombozi katika mbago yetu Mama Kabichi. Kumbuka yeye ndo anahitajika kuushika mkoba wenye uchawi mwekundu, na mkoba huu ni muhimu sana katika vita.
Na kuelewa, lakini bado mapema kutia mashaka. Na ukumbuke kuwa Mwasi ni mtoto, inatubidi twende naye taratibu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kimbunga kitimka bila ya mkoba wa uchawi mwekundu kuwa mikononi mwa Mwasi, Mama Kabichi, tumeumbuka.
Ondoa shaka Kizigo, bado tuna dhana nyingi za kichawi zipo.
Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu.
Kibena, ulilembuka nkamu kwangu, ndoligwe pakulila nenino, indumula jangu jikubaba, linga kukubona ugwe ulikubafwe.
Dada, umerudi?
Nimerudi wadogo zangu. Uamini, ni mimi nimerudi. Nimewakumbuka jamani.
Ayoyo mama yo yo yo, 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 yo yo, ayoyo mama yo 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 yo